Ila nikiwaza mchizi wangu nahisi kama hii hapa nimecheza hizi ngoma mbili ya Chidi Benz na mchizi wangu remix, au tunaita ma icon.
Hatari mzee wangu. Danger, danger.
Yani kwenye mchizi wangu remix hauwezi kuzungumzia watu wa hip hop kama sijui
Ujiangalia ngoma humo ndo vichwa vya humo ndani au?
vichwa vya humu ndani yani, au sio bana?
That's right. Yeah.
Cha pili nikamzungumzia, nikacheza ngoma ya Chidi Benz Dar es Salaam stand up ni kwa sababu mwanangu Sean Khalifa Unyayo ni mmoja kati ya wana ambaye anapushi sana mziki wa hip hop, au vipi eh?
Yeah. Yeah.
Yeah, na mimi nimekuwa nikijifunza vitu vingi sana kwake kupitia mziki wa hip hop. Na kama unaona hata hii cheni bwana nimepewa na yeye, imekuta kwenye gari yake pale, akaniambia mwanangu hii zawadi yako mwanangu, nikamwambia yes.
Okay. Hiyo ni homemade au homecrafted au?
Eti naambiwa radio boy, yani radio boy. Umeona bwana, watu wa hip hop wanakuwa na vitu vyao fulani hivi, au sio bana?
Aha. Yeah. Nice.
Na leo bwana tunampa nafasi Sean Khalifa. Unajua mwanangu Unyayo ni mtangazaji mkali sana.
Yeah.
Yuko TBC2 pale na anawakilisha vema kabisa katika idara ya burudani, au sio bana?
That's right. Okay.
Especially wasanii wa hip hop wanaelewa mchango wake, au vipi?
Nice.
Leo ana tuzo kama mtangazaji bora Afrika. Unajua sio kitu kidogo mwanangu. Mimi na yeye waga tukikaa tuna ubishi mwingi sana, lakini mwisho wa siku mimi ninachokizungumzaga huwa kinatokeaga.
So poor. Yeah. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi anakuwa kama ananiogopa, sasa huyu jamaa vipi huyu?
Sharifu
Umeona Sharifu ni Bwana Sean, mambo vipi?
mzuka sana bana.
Nimefurahi sana kupata tuzo hiyo wewe.
Najua wewe ni miongoni mwa wanangu ambao since day moja ulikuwa unanitabiria makubwa sana.
Yeah.
Umenitabiria makubwa hadi mimi mwenyewe ilifika time naogopa kweli kweli. Sasa hivi naona ule utabiri wako ambao ulikuwa tunazungumza, unajua mimi na wewe tukikaa tunazungumza vitu vingi.
Sure.
Tuzo na rewards nyingine ambazo bado sijazipata, uliwahi kuniambia before kwamba you deserve this, na huko tunapokwenda utapata na vitakuwa tu ni vitu vya kawaida.
Sure.
Nilikuitikia by that time, lakini sikuwa na uhakika moja kwa moja kwamba hey, hii ndoto tunaota, tunapiga stories, tunajua unapokuwa na mwanao mnakaa, kuna time ile ya kupiga story ambazo story za kusadikika. Kwa nyie mnaona mtazifikia, inawezekana kuzifikia, lakini hata kama kuna mtu pembeni akiwasikiliza anaona jamaa kama tu wanaota au wamepiga vitu vyao ama ni aje.
Yeah, sure. Kama wanaota ni
Lakini ukweli halisi ni kwamba kila kitu kinawezekana as long as unaendelea kupumua na Mungu amekupa afya ya kuendelea kupambania hicho unachokipambania, ni lazima tu utafanikiwa kwa hicho.
Yeah.
So wewe ni miongoni mwa washikaji ambao you know me very well, na washikaji wote ambao wananijua na appreciate wamefurahi kupitiliza kuhusiana na hii tuzo. So I'm not surprised ukiniambia umefurahi, na ninajua furaha yako ipo kwa kiasi gani, na ninajua kila mmoja furaha yake iko kwa kiasi gani kwa mafanikio haya ambayo nimeyapata.
Sure.
Big time, big time. Unajua ni respect sana. Unajua kibongobongo awards ya media personnel, especially kwenye kitengo cha entertainment, watu wangedhani watu wengi sana ambao walishapita wenye majina makubwa,
Yeah. Oh yeah, sure.
For sure.
lakini Sean ni mimi naangalia sana two DJs, ya, unajua ni show fulani hivi ambayo ukiangalia unapata uhalisia wa touch ambazo sasa hivi zimeondoka kwa watoto wa 2000.
Yeah, two DJs not lie. For sure. Definitely.
Unaelewa?
Umeongea ukweli kabisa wewe.
Yeah, unaelewa? Yani kuna sisi watu wa, mimi ni mtu wa media kitambo.
Yeah.
Kwa hiyo nikiangalia game kitambo,
Game kitambo.
Yeah.
nikiangalia show yako unasema hii inapasa kuendelea kuwepo kwa sababu ya kuwapa nafasi watu ambao wanaelewa nini maana ya game.
Oh yeah, sure.
You understand?
Exactly. Exactly.
Sasa hivi ukiangalia presenter sasa hivi kuna vitu fulani tu wanaongea, unajua vya mapiano, yaani unajua zile.
Yeah.
Kelele wanatafuta kiki, wa trendi.
Yeah, exactly.
Yeah.
Sasa unajua mimi sikuwa surprised sana ulivyochukua, kwa sababu niliona niliingia kwenye akili za waliokuwa wanatoa tuzo apart from kula, umeelewa?
Oh yeah. Oh yeah. Ndio.
Waliokuwa wanatoa tuzo waliangalia nani ana deserve kwa sababu ya category na vigezo mbalimbali.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia tu kelele, swag na nini sijui nini, unaweza ukampa mtu yoyote.
Yeah.
Unaongea ukweli kabisa, profesa.
Umeelewa eh? Ehe, lakini ukiangalia mpangilio wa sessions, deep unavyoingia kwenye kazi na nini, inatengeneza uhalisia wa kupata hiyo award.
Yeah.
So congratulations of course kwa sisi wanatasnia, lakini pia kama wanafamilia wa Bongo FM Sisi tuna appreciate wanafamilia wa TBC.
Sahihi sana. Shukran sana.
Of course ni credit kwetu, umeona bana, tunashangilia huo ni hiyo ni pato, unajua vile hiyo ni credit.
Yeah man, yeah man, yeah man.
So shout out kwako Sean, lakini pia shout out kwetu wote pia kwa hii kitu.
For sure.
Yeah.
Nakubali profesa. Kaongea vizuri sana profesa. Kwa sio lazima uwe na D mbili kumuelewa profesa. Kaongea lugha fulani vya kishikaji ambayo kila mtu anaweza kumuelewa.
Exactly.
Na ndio maana anaitwa profesa. Sijui umenielewa?
Yes sir. Yes sir.
Yaani ka touch kila kona kwa muda mfupi sana. Lakini kama wewe ni mgumu kuelewa, itakuwa ngumu pia kumuelewa.
Itakupa shida.
Lakini kaongea very easy and simple.
Itakuwa for sure.
I appreciate you. Wewe ni professor.
Salute my brother.
Yeah.
Salute my brother.
Kwa mfano leo kuna mtu kwa mara ya kwanza labda amefungulia 90.0 ama anasikiliza Msiri na Wana.
Yeah, sure.
Unajua kwa nini nimesema hivyo profesa? Kuna watu wanaaminigi wao wanajulikana Tanzania nzima. Yaani mfano mimi Msiri of course nasikika Tanzania nzima. Kinawezekana watu hawanijui au sio?
Yeah. Yeah.
Yaani tuko 50-50. Sasa kwa mtu wa mara ya kwanza, radio service ziko nyingi, lakini Bongo FM the number 1, si ndio?
Yeah.
Lakini kuna number 2, number 3, number 4.
Haipingiki.
Na kuna mwingine ameamua kuaga number 3 tu,
Yeah, fresh tu.
Maisha yake tu hayo.
hataki namba 1. Au sio bana? Tunamchukua solo number 3 tunamleta number 1 hapa. Anatusikiza kwa mara ya kwanza. Anasikia tunamzungumzia Sean kashinda tuzo bora, tuzo ya design gani atatuambia pia. Lakini Sean ni nani? Yaani kuna mtu anataka kwa a part of utangazaji to DJs Night, Sean ni nani? We ni nani Sean?
So kwa jina kamili naitwa Khalifa Abdul Khalifa. Kwa jina la kutafutia ugali naitwa Sean Khalifa ama Kali Evara, Kinara, Imara, always ni kiongozi wa msafara.
Kwenye msafara.
Wengi wanapenda kuniita pia Unyayo wa Kambale, Sean Kali, Sean Khalifa. Kama ulikuwa hujui, sasa nakupa taarifa. Mimi ni mtangazaji kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC. Nipo TBC2 channel ya vijana. Nasimama kama mtangazaji, nasimama kama producer, nasimama kama director, editor, nafanya vitu vingi kwa wakati husika. Why kwa wakati husika? Sababu katika maisha unatakiwa kujifunza kila siku, usichoke kujifunza. Mimi nilikuwa radio 95.3 TBC International. Kule nilikuwa napiga Kikristo, nilikuwa napiga Kiingereza tunatangaza na nini. Baadaye ikatokea nafasi, shout out kwa Khalid Ali Ganga na Paparazzi ambaye nafanya naye Nipe Tano. Ali appreciate uwezo wangu since way back. Baada ya kusikia TV nataka mtu wa design fulani, direct akani point, kuna huyu anaitwa Sean Khalifa anaweza kufanya hicho mnachokifanya. Kutana na Boss Mwasu pale. Nilopata ni history. Baada ya kukutana naye na kila kitu story, tumezungumza dakika 2 tu, aka appreciate na akanipitisha interview fulani hivi, tukapita kawa rasmi kule First Bono TBC2 Janjani. So ufew au uchache wa watu kule, nimetoka radio na experience ya kuedit majingo manini na vitu vingine, ikabidi nijifunze sasa visual kutoka kwenye radio nije kwenye visual, maono, kuona, uanga TV, achana na kunisikia pia kwenye radio. Nikajifunza na nilitamani sana kujua vitu. Kwa hiyo nikajifunza editing, una edit vipi video, unakata vipi hichi kipande, unatoa vipi nini na kila kitu. Nikajifunza kudirect, una direct vipi, kama kamera zinakaa hapa hapa ni sehemu sahihi, tukio linavyoendelea hii ni sehemu sahihi, unapata hii shot na nini, umenielewa? Nikajifunza kuproduce pia as TV, huku nilikuwa na producer za audio, ni kuconvert tu kuipeleka kwenye video, kuandaa material manini kila kitu au vipi.
Kwenye video.
Kichwa wangu ilikuwa pia ni sana kwenye social media, digital, umenielewa? Kule sasa kumbuka ni digital sasa kule ndo nilianzia kwamba kuna channel ya TBC2 online ipo, lakini haikuwa kwa sababu ndo Festiboni, inabidi tuilishe content za kushiba.
Okay. Yeah.
Nikakaa na mama la mama bosi wetu bana, kuna moja idea zote unapapa, tunafanya hivi, tunafanya moja mbili tatu na nini, gona hey man, we have to do this. Kwa tukabadilisha sasa muonekano ule wa zamani, tukaleta muonekano mpya kwenye social media, followers wakaja, unaamka unakesha nini, unaenda kutafuta content, siku na sherehe wapi, red carpet na nini, vitu kama hizo. So imeenda huku najifunza kila siku mpaka wamekuja watu wengine na nini ambao wanahusika sasa na hizo kazi, kwamba mtu kasomea editing, kasomea director. Lakini ninapotaka jambo langu kwa haraka, natoka ku record either Kibajaji on point, Ni moja ya kipindi by the way ninachokifanya.
Mm.
Naona kama ni nini naanza mwenyewe. Papa akija editor anafanya final.
Anamalizia.
Anamaliza.
That's nice.
Yes, kwa sababu ya kuondoa usumbufu na unajua hata ng'ombe huwa anajisaidia huko anatembea
Mm. Yeah, of course.
Kuepuka muda.
of course. Unanielewa? Yakai
Muda
Yeah.
kwanza muda hautoshi, yani
hautoshi ng'ombe.
Uh-huh.
time is not there. Kwa hiyo
I know.
okay. Kwa hiyo sasa inabidi ujue vitu ili kusudi pia ujisaidie mwenyewe na kusaidia watu
Yeah, of course.
For sure.
wengine.
Of course.
For sure.
Inatokea mtu pia unaona ana shida ya nini, namsubiri niko kwenye foleni amalize kuna leta mimi nakusaidia, tunaondoka.
Mm.
Kwa hiyo nika nimejifunza vitu vingi, nikawa najua vitu vingi
Sure.
Mm.
na hivyo vitu navitumia kwenye wakati husika kama nilivyosema hapo awali. So nafanya kipindi kinaitwa Kibajaji on Point pale TBC2.
Mm.
Ni kipindi ambacho na kauli yangu nasema humu anapanda yoyote yule na tunapiga naye story.
Mm.
Kwa maana gani? Kibajaji on Point kama Msiri na Wana, inawapa tu mchongo washikaji ambao pia wana ndoto kubwa za kuwa hivyo wanavyotaka kuwa kupitia watu waliofanikiwa kwenye nyanja mbalimbali za siasa, michezo na kila kitu.
Mm. Mm.
Tunachukua wale watu ambao wamefanikiwa na tunaweka kwenye bajaji, tunapiga nao story, kutuelezea ni jinsi gani wamefikia hapo walipo. You
Mm.
Sure.
understand? Ili kusudi yule mwenye ndoto ya kutaka kuwa kama Mbwana Samatta way back ajue Mbwana Samatta alicheza moja Mbagala Market, kacheza hivi, kafanya sana mazoezi kwa siku, anafanya mazoezi mara ngapi, ana time, ana muda gani wa kupumzika.
Mm.
Sasa ukitaka kujua maisha ya Samatta na kafikaje, unatazama Kibajaji on Point.
Mm.
Ukitaka kujua wanasiasa, unataka kujua waziri mkuu Kassim Majaliwa imekuwaje mpaka hapo, anaishi ndoto zake na nini, kafanya 1 2 3. Kwa Kibajaji inakuwa ukiangalia unapata elimu, unapata burudani, unapata madini ya kutosha.
Sure.
Fanya kipindi kinaitwa Kichupa Kipya kwa haraka haraka kama utakutana na hizo clip.
Sawa. Tangazaji ukumbuke.
Eh.
Nafanya kipindi cha Kichupa Kipya, videos mpya na nini, na nazungumza pale kama kuna vitu vinaleta shida kidogo, najaribu kuelimisha kwamba okay, hii nguo sio sawa kwa jamii, naona video vixen hii nguo ina utata na nini, hii lugha uliotumia sio sawa.
Ne. Mm.
Nafanya pia 2 DJs Not Live aliyoizungumza professor,
Yeah.
Sawa.
ambayo wenyewe inaleta wasanii interview na kuna vitu vingi pia vya utofauti na TV nyingine, show za TV.
Profesa, Shoni ameongea vitu vingi sana na tumempa nafasi ili atiririke.
Yeah. Mm.
Tumekuwa na kizazi ambacho cha watangazaji wanapenda kutafuniwa.
Mm.
Yaani mimi ni mtangazaji, nataka nifanye interview na Mario, nataka nifanye interview na Billnass, nataka nifanye interview na Wakazi, nataka nifanye interview na superstar yoyote wa mziki hapa
Yeah. Mm. Mm.
Yeah.
Tanzania.
Sure.
Mm.
Lakini tumekuwa hatuwatengenezi.
Mm.
Nikiwa na maana kwamba kuna vizazi vingi sana vina uwezo zaidi ya kina Wakazi, zaidi ya kina Mario.
Mm.
Wanakuja kuomba nafasi kwa sisi watangazaji ambao wakubwa, na hatuwafungulii mlango.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kila kukicha tunang'ania kuendeleza, sijui niseme pale walipoishia.
Niongee na Mario, niongee na yeah.
Yeah, nimeongea na Mario, lakini yule Mario kuna mtu alimwamini mara ya kwanza akampa nafasi kwa Mario. Hatutaki kuwatengeneza kina Mario wetu.
Exactly. Yeah.
Shoni, katika muda wako wote umekuwa TBC International, umekuwa TBC FM au vipi sasa hivi uko Bongo FM, uko TBC2 right now, au sio?
Yeah. Oh yeah.
Na ni miongoni mwa vijana wenzetu ambao ukizungumzia TBC lazima kuzungumzia na wewe Shoni katika upande wa burudani wa watangazaji.
Yeah. Well, for sure, for sure.
Ni wasanii gani ambao wewe ulishawapa nafasi au katika kipindi chako kuna underground? Mimi nataka leo wa mention, ama kuna underground gani ambao au kuna segment ambayo
Hey.
Nafikiri kwa mention watakuwa ni wengi sana
umeitengeneze?
Yeah,
labda.
Yeah, exactly.
Professor umeelewa. Okay,
Ila tu ya.
Yeah.
so unajua ule msemo kwamba tenda wema ondoka zako,
Nenda zako, yeah.
Yeah.
huo ndo nilikuwa naishi nao mpaka kesho.
Sure.
Ni wasanii kibao sana ambao wanaanza mziki hata ngoma moja
Moja bado.
Ana.
bado, yani unakutana naye studio, mimi ndo na rekodi, au anakuletea ngoma mbovu, au anakuletea ngoma pia anakwambia bro ni support wewe kuisikiliza, tunaambia poa, unaanza kuicheza radio.
Au anakuletea mbovu. Mm.
Mimi nakwambia kuna ngoma ni hit song ya msanii ambaye pia ni msanii mkubwa.
Mm.
Itaje tu, sio mbaya.
No, au siwezi kwa sababu pia no, so haina, sioni kama kuna sababu
Hakutaka yeye mwenyewe.
Yeah.
pia ya kutaja, lakini mimi ndo nilikuwa mtangazaji wa kwanza kuicheza hiyo ngoma radio, kwa sababu aliniadd pia kwenye group lake.
Mm. Mm. Sure.
Yani ameanza sasa huo muziki na ngoma, oh, iko isikize bro, isikize. Niliposikiza ni ngoma kali, afu akaniadd pia kwenye group, bro na support, na nikamwambia poa, sikiza na 95.3 kwenye kipindi Overdrive niko nafanya, nikapiga. Mimi mpaka kesho, chukua chukua bora.
Nikamwambia no, ngoma mziki mzuri, tuna support.
Yeah.
So mpaka leo ni msanii mkubwa still, respect ipo na ni wasanii wengi sana ambao walikuwa ni underground tumewasupport kucheza ngoma zao. Yaani kuna wale ambao walikuwa wanatamani mtu awambie unajua ili mpe nguvu, unajua ile pisi kwamba unatamani kuna mtu anambia mwanangu unajua ili kuliko mtu anambia hujui ikamkatisha tamaa.
Yeah. Sana.
Hata kama hajui mwambie unajua, ila kuna ili impe nafasi.
Yeah. Ili?
Tumewapa sana, tumesaidia kwa kucheza ngoma zao, tumesaidia kwa ushauri, tumewasaidia kwa kuconnection kwamba mimi na rafiki nimesomea journalism na rafiki yuko radio fulani, TV fulani, namba hiyo huyu msupport, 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 ameenda.
Yeah, yani tuliosoma journalism lazima yani tunajuana.
Tunajuana of course, wewe media kibao na washikaji zako. Peace the same kila kona. Kwa hiyo Peace anapomsaidia mtu au wewe, sio tu wewe tu ucheze ngoma yake, kwa sababu kidole kimoja hakijawahi kuvunja chawa. Kwa hiyo tunapokuwa
Sawa, sure.
Exactly.
wengi, tunaposupport mtu mmoja anaenda, tutende wema tu, ila tusitegemee pia atakuja kutulipa, kwa sababu pia tumeletwa kusaidiana. Sio lazima kwamba namsaidia huyu lakini najua hii biashara. You understand? Sasa mimi hiyo ni kitu ambacho nimekuwa nikiishi nacho, na watu kibao, Sean, yule mzungu, unajua zile kwa sababu gani? Wewe kuniambia wewe sasa mwanangu hapa ninafanyaje? No, as long as una talent na kusupport nenda.
Naomba niongeze kitu hapo kwa Sean.
Oh yeah, oh yeah.
Kuna kitu ambacho ulikiongea Msiri muda fulani, ulisema watu wanapenda kujulikana.
Oh yeah, oh yeah.
Watu wanapenda fame, especially labda sisi media personnel.
Yeah.
Lakini wakati Sean anaelezea ana profile yake, kuna vitu ameviongea ambavyo vimenikumbusha nyuma kidogo, na niwape ushauri
Oh yeah.
For sure.
media personality wengine ambao wapo kwenye game.
Oh yeah. Msikizeni professor.
Professor twende.
Sio, ambao wapo kwenye game. Mimi mpaka sasa hivi na 15 years kwenye hii game.
Oh yeah. Yeah, yeah.
Umeelewa?
15.
Miaka 15.
15.
Mimi umenizidi mitano.
Umeelewa? Yeah. Sasa na miaka 15 ya kufanya, sio kutafuta tobo, yani niko kwenye system nafanya.
Kwenye system.
Oh yeah, nice, nice, nice.
Do, noma.
Umeelewa vizuri?
Umenizidi pale baba.
Yeah. Na
Professor, una baya.
au wasanii wakubwa ambao naona sasa hivi, mimi naweza nikawataja. Kwa mfano mtu kama Mario.
Ndio.
Mtu kama Mario alikuwa anakuja
Morogoro.
Morogoro, analetwa na Anskana, anapigia Anskana na ile X3 yake, ile gari yake ya zamani. Tunakuja tunapanga, tunafanyaje? Umeelewa? Tutoka hapo tunaenda kwa Black, nyumbani kwa kina Black. Alikuwa producer Black, unamfahamu? Alikuwa ni producer afanya ngoma nyingi.
Noma sana.
Umeelewa?
Namjua, Black.
Tunaenda nyumbani tunakula, ilikuwa birthday ya Black. Hatuna keki, tunakula ugali, mabibi mkubwa anapika ugali na samaki. You understand? Hiyo ni moja. Baraka the Prince ni msanii alishaye kunikumbatia anatoka machozi kwa nafasi ambayo nilishaye kumpa.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
You understand? Lakini hivyo vyote tunafanya sio kwamba we need kusikia tunarudishiwa fadhila.
Oh yeah, of course. Of course.
Lakini kuna kitu amekiongea hapa Sean, nimependa yeye anavyofanya editor, producer, nini na nini. Hii ni wape ushauri media personality.
Oh yeah.
Itakusaidia sana.
Matt Papas.
Kwa sababu kuna mtu juzi nilikuwa sehemu, jamaa karekodi tu voice, alafu ajui hata kukata, yani anamtafuta mtu aje kumkati, alafu ukimuona kwenye screen mivimbo mingi yani.
Ndio mkatie.
Unajua nikasema huyu jamaa atakuja kupotea sehemu ambayo hawezi amini.
Yeah. Yeah.
Hawezi kuamini.
Yeah, sure.
Kwa sababu pia hata watu ambao ni ma supervisors wako, wewe una potential. Umeelewa?
For sure.
Market sasa hivi inaenda speed sana. Sasa kwenye upande wa media.
Oh yeah, for sure.
Sasa iko speed kinoma. Sasa kama wewe unamsubiri paka editor, unamsubiri paka producer aje akufanyie, wakati wewe ni anchor labda au ni mtu ambaye tayari unafanya ni presenter, wewe unapoteza. Umeona? Kwa hiyo kama Sean anaweza kuwa ni director akasema bana hii kamera set hivi, hapa piga shot hii, kwa sababu anajua baadaye akimaliza ile clip anajua nini cha kuifanya.
Yeah, sure.
Fine, oh yeah.
Umeelewa vizuri? Akitaka audio labda nitafanya hivi ili audio baadaye itumike kwenye show ya radio, anajua jinsi ya kufanya.
Yeah.
Man, hiyo ni kitu ambacho radio personnel au media personnel anapaswa kuwa nayo.
Full package.
Anapaswa kuwa nayo kwa sababu ya kukuprotect wewe mwenyewe binafsi.
Oh yeah.
Baadaye dunia inakimbia sana.
Sana.
Sure.
Kwa hiyo apart from kuwa mtangazaji sio nini, lakini kuwa na moyo safi ni bonge ya credit. Mimi mpaka leo nikupe ushahidi mwingine. Gari yangu ya pili msanii alinunua.
Ah, hongera sana mzee. Hiyo
Nice.
Can you believe that?
exclusive hiyo. Yeah.
Msanii gani bwana, tupe mashavu hapa hapa. Taje jina.
Na hapendi, lakini alinipigia simu akaniambia, bro uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani. Akamwambia msamani, njoo sehemu fulani. Hivi una gari? Nikamwambia sina gari. Na nikamwambia sina gari.
Yeah.
Akaniambiaje? Em test hii gari bro. Nikatest ile gari. Unajua akaniambiaje? Sikiza bro. Kama kwa mfano akasema nimelipa almost robo tatu ya bei ya hiyo gari. Kama gari inauzwa milioni 10, nimelipa kama milioni 7. Kwa malizia milioni 3.
Bado milioni 3.
Can you believe that? Huyo ni msanii ambaye nilimsimulia from the ground. Hatukuwa tujuani, yani kaya tu bro bana, unajua bro mimi kumbe jamaa baba yake ni mchimba madini. Umeona dogo amekuja tu yani tu da bro mimi napenda hivi, baba yake kumbe ana migodi.
Game.
Kwa dogo yuko loaded. Umeelewa vizuri?
Nice.
Kweli.
Kitu kizuri sana.
Kwa hiyo mtu aka appreciate kwa style hiyo.
Nice, kitu kizuri sana.
Lakini umeona ambavyo ilikuwa rahisi sana mtu kusaidia. Lakini mimi nikwambie deal ya kwanza nishakusimuliaga, deal ya kwanza ya matangazo kunipa hela nyingi ilikuwa ni ya GSM. Mtu aliyeni connect na hiyo deal, sio deal ndogo mzee, umeelewa? Mtu aliyeni connect na hiyo deal alikuwa ni manager wakamsanii kadogo kadogo. Yaani unajua kama mfano anakuja hapa labda mtu kule getini, bana Msiri, bana Sean, bana mimi na kagoma kangu bana na kwa hiyo unajua manager na wasanii wa wadogo dogo si mtu na mshikaji wake tu bana, wewe manager wangu mwanangu mnaenda redioni, si ndio?
Sean mwenyewe kishakuwa manager na msanii.
So
We, mi huyo kashafanya kila kitu. Huyo Msiri.
hapa nazungumzia swala la kuwa na moyo mzuri na kuendelea, matokeo yake tunajua yanakuwaje. Kwa hiyo dogo kaja na kama tu bro wake, da baba huyu manager wangu bwana tunaomba interview nini. Sasa unajua imezoeleka ukienda sehemu bwana wewe alipa sijui.
Oh yeah.
Sasa mimi okay fine, if nikasikiza track mbona kali mwanangu?
Yeah.
Kwa nini
Do you see chest?
Tusiue.
tusiue mwanangu? Tukaua vibe kama zote mwanangu, ngoma ina benki, jamaa wakasepa. Amesema mwanangu mimi nimemaliza zangu mikataba na hizo media nyingine, nimekuja Dar es Salaam sana, naanza kujitafuta upya sasa. Niangalie naitekaje mji sasa, naanzaje mimi zangu na mshikaji zangu tuko zetu maeneo ya tumetoka na director ameenda kushoot video. Huyo director ndo anafanya kazi chini ya management ya Ommy Dimpoz kwa ajili ya nani, kwa creative, tukaenda pale sasa tuna edit ile project tunataka kushoot, mchizi anatoka.
Oh yeah. Creativity one.
Peace vipi? Peace mimi simfahamu, simkumbuki hata.
Yeah.
Peace vipi? Anakumbusha mtu fulani kujaga hivi na hivi. Da. Poa basi tubadilishane namba yako poa, mimi nayo. Akanipigia kabisa. Oh mimi nayo namba yako basi fresh fresh. 2 days after ananipigia simu.
Njoo fanye kitu.
Oh, kuna mchongo.
Oya bro, kuna mchongo sema una watu wengi sana, ila sikiliza. Wewe hii pipeline lazima uipate. Umeelewa vizuri?
Yeah, man.
Nikatumiwa contract, nikatumiwa nini, full package, nikaua. Akasema mwanangu wewe nakujua mbaya, ua. Nikaua, nikatuma oya mapema. Mpaka leo ni kitu ambacho kiko ni history.
Fadhila.
Lakini ilianza na nini?
Yeah, man.
Oh, wema tu ulifanya, of course, yeah.
Na kutoa wema. Of course, yeah.
Big up sana, big up sana.
Huyo ni profesa.
Na ni ushauri mzuri pia.
Amejaribu kutupa kitu ambacho na mimi mwenyewe kila siku namwambiaga kabla hata hujafa. Mimi na kitu ambacho nakwambia kabla
Uja.
Sija.
hujafa, yani usije ukaona tu kwenye status Instagram uweze ukajibu.
Wewe.
Nikiwa nakukubali mimi nakukubali tu mwanangu, na ninafanya kwa vitendo na kwa maneno pia, au sio bana?
Oh yeah. Oh yeah.
Shoni, unafanya kitu kikubwa sana kila siku nakwambia, na tujaribu kutengeneza cycle za watu ambao pia na wao wana ndoto kubwa.
Shukran sana. Shukran sana. For sure.
Yeah.
Mimi nilikuwa naishi Sinza, au sio bana? Lakini ilifikia tu hata baby mama akaniambia bwana, sasa hivi kwa level ulofikia, tuame hapo. Kwani tuame?
Yaani huyo shemeji tamtafuta private.
Unajua
Alifanikisha kumhamisha Msiri Sinza.
Umeona?
Yupo huyo.
Umeona?
Au tumtaje?
Umeona?
Tumwache.
Okay, poa, haina noma. Okay.
Umeona bwana? So hiyo yote ni kwa sababu mimi ni napenda, kwa mfano mimi Shoni nilivyokuona nilikwambia mwanangu na vitu vikubwa zaidi.
Oh yeah.
Leo tunafanya interview hii, ipo siku tutaenda kufanya interview MTV huko.
For sure, inshallah.
Au sio bana, utaenda kuhost huko kote.
Mwenyezi Mungu akipenda.
Kila siku nakwambia hao wanaoweza sio kwamba na vichwa viwili, ni kutaka kwamba mimi nataka niende wapi.
Amin, amin, amin. Amin.
Peter ananijua, Peter akwambia wewe jamaa mimi.
Goals money, goals money.
Noma.
Umeona hata mwenyewe waga unaelewa nikisema ni bwana nilikwambia hadi mpaka niko hapa unaelewa, na bado kuna vitu vingine tunavifanya, lakini kuna mtu anaweza kuona kama tunabahatisha, akamwambia hakuna gabati my man.
Goes, Always nakwambia amen, amen. Yeah. Hakuna fanya.
Na usio bana, ni kufanya kufanya kufanya, lakini siku utapokuja kulipwa wema wako uliofanya, yani wewe mwenyewe utashangaa, utahisi kama Mungu wewe ni last born wake.
Yeah. Yeah.
Kumbe sio hivyo,
Kabisa man.
Yeah.
That's
kwa sababu kuna vitu ulivifanya hapo awali, si ndio?
For sure, for sure.
Yeah, kwa hiyo hiyo mbegu ya upendo ambayo uliopanda leo umepewa tuzo hiyo Africa brother, au sio bana?
Yeah. African song, yeah.
Big time.
Ndio tuzo yako ya kwanza
Big time.
Yeah.
Africa kutoboa kwa Nigeria, wale watu ni wengi shehe wangu, lakini umeenda kutoboa.
Population, yeah. Yeah, man.
Kwa hiyo mimi ninafurahi kuwa na mwana ambaye Tukikaa somewhere hivi anasema yes, this is mwanangu. Ah, yule mwenye tuzo yeye mwanangu, unajua zile. Sio nasikia yule amevujisha, ah, yule sio mjui.
Yule sio mwanangu.
Ana kukataa angu. Au sio bana? Kwa hiyo mimi nikutakie kila la heri. Big shout out pia kwa Mama Sean Khalifa.
Shukran sana.
Au vipi?
Mama Khalifa,
Big shout out pia kwa bibi yetu anatusikiliza sasa hii hapa. Au sio bana?
Mama Ali, bibi Mama Ali, Au Mama Mkejina.
Biali au vipi? Mama. Au sio bana? Mwanza ni Mwanza au vipi?
Yeah man. Rock City mabegani.
Unawakilisha vizuri sana au sio bana?
Yeah, for sure, for sure.
Niliona tuna kila sababu ya kupiga story on air hapa, na ingawa tumeshaongea mambo mengi pia, nilikuwa natamani pia mashabiki wa Msiri na Wana wajue potential yako ulikuwa nayo kwenye game au vipi, na ulivyowagusa watu wengi.
Oh yeah, yeah man. Oh yeah man. Definitely. For sure.
Hata mimi pia nimepitia kwenye mikono yako.
For sure. Yeah, sure.
Shoni ni mmoja kati ya watu kipindi mimi naingia TBC, kwa sababu Msiri na Wana unajua PC tulianzia kule.
Yeah.
Yeah.
Ya, nilimchukia ndani ya dakika 3. Unajua vijana mnapokutana vile unamkuta yule mwamba ile, unasema huyu jamaa vipi huyu, unajua zile.
Ah. Mbona kama
Kala Jordan na mimi unajua ndo mijozi ndio kwake hapa. Lakini baada ya dakika 3 ni ngumu sana kukuta watu mna upendo, mnaofanya kitu kimoja.
Oh yeah,
Au sio bana? Kwa hiyo Sean alivyoona ile project ya Msiri na Wana aliisifia, sio kwa sababu tu nipo pale. Yaani alikuwa ananipa evidence, iko hichi nimekipenda, hichi nimekipenda, hichi nimekipenda. Na siku naenda kushuti promo ya ilikuwa ni promo au vipi ya kipindi, ilikuwa ni siku yake anatakiwa aende kwenye show ajiandae, na ni show live.
yeah. Promo ya kipindi.
Lakini aliacha ratiba zake akaja kushuti na mimi mpaka namaliza. Na hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kufanya vile. Kwa hiyo mimi pale niliona huyu jamaa sio rafiki yangu tena, huyu ni ndugu yangu au vipi.
Yeah,
Kwa hiyo ushindi huu hapa ni
For real.
for sure.
ushindi mkubwa sana kwangu na mimi nafurahi. Labda neno lolote kwa wanao ambao wanakusikiliza sasa hivi, alafu sisi tuendelee na wanetu wengine.
Yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Okay. So kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa afya njema, uwezo, kwa maana ya talent, talanta, roho nilokuwa nayo na kila kitu, kwa sababu sio kila mtu amepewa. Shukran pia kwa Msiri na Wana as a kipindi
Yeah. Yo, yo.
na watangazaji wote, kwa sababu pia sisi ni washikaji, tungeweza pia tu kukaa tukapeana sifa, uko fresh tu mwanangu, ongera na nini, lakini umetake time yako kupitia kipindi chako, na nimetoka kwenye kipindi ukasema no, still tushazungumza na Gangana, lakini poa, ukasema bado lazima tuje tuzungumze na Watanzania na Afrika na dunia kwa ujumla waelewe.
Yeah.
For sure.
Hiyo ni upendo mkubwa sana ambao pia timu Msiri na Wana imenionyesha nikiwa pia kama member, sio?
Yeah, man.
Yeah.
Kikubwa hasa nataka kuambia vijana, kwa sababu sisi ndo vijana, ndo vijana na ndo inabidi tujenge nchi, sio? Tumebarikiwa nguvu, uwezo, exactly.
Yeah, vijana taifa la leo.
Hiyo ni kauli thabiti kabisa. Vijana ni taifa la leo.
Taifa la leo. Yeah, man.
Unapoamua kufanya kitu, we fanya tu, no matter uko wapi. Yaani unapoamua mimi sasa mimi naimba muziki, sio lazima uje Dar es Salaam ndo utatoboa. We fanya tu huko huko, kwa sababu pia Dar es Salaam unasubiri utoboe ndo ikuite. Sijui umeelewa?
Don't go what bwana? What?
Exactly. Yeah man. Wewe ni mtangazaji, usubiri uende kwenye media kubwa ndo uonyeshe ukali wako.
Yeah.
Hapana.
No.
Hiyo hiyo media uliopo onyesha hiyo
For sure.
Huwa.
itakutaka. Itakutaka tu, si ndio eh? Mimi nimeishi siku zote hivyo. I've been TBC sasa hivi ni mwaka wa 6.
Nice.
Yes, nimetoka chuo direct, ndo media yangu ya kwanza kufika na ndo
Na ndio ya mwisho. Sasa unatoka TBC unaenda wapi?
yeah, so kuna sehemu pia nilishawishika kwenda mara kadhaa huku, lakini kuna kitu bado na focus nacho.
Zinatukuta sana. Zinatukuta sana hizo.
Umenielewa?
Yeah.
Yes, so of course Msiri umekutana nayo PC, yeah,
Yeah.
Yeah.
lakini pia unaamua wewe una malengo gani.
Yeah, sure.
Unapoamua kufanya, nimesema kuhusiana na kufanya, fanya, haijalishi wewe uko wapi.
Yeah.
Popote ulipofanya itaonekana.
Yeah.
Cha pili, ukiwa unafanya pia kuna vitu vya kuzingatia. Uwe tu pia na mtu mwenye misimamo, apart from juhudi, Mungu, si ndio? Mungu sana over kila kitu
Yeah.
Yeah, man.
sana. Kuonyesha uwezo wako na juhudi na nini, hiyo itakuja kukusaidia kama kijana. Baki na misimamo, usishawishike, tupunguze tamaa,
Yeah.
Yeah.
alafu tu trust the process.
Yeah, man.
Vijana wanatakiwa tuamini mchakato.
Obviously.
Hiyo ni shida sana.
Wow, kwenye mchakato leo kipengele.
Mchakato. Unabidi tu ukiwa na believe, ukiwa unaamini, amini mchakato.
Vijana.
Kwa sababu watu hatukuja tu TBC hapo hapo mambo yakawa fresh.
Ni
Haijai kuwa hivyo.
Tumehustle, tumekupa story, lakini sasa hivi Mungu kaona hii ndio tuzo yangu ya kwanza kuwa nominated.
mchakato.
Si ndio? Na ndio tuzo yangu ya kwanza nimepata.
Yeah.
Na ndio tuzo ya kimataifa. Sio tu hata Tanzania. Wa Nigeria wanaona kazi na wana appreciate, si ndio?
Yeah, kabisa.
Yeah, man.
Na sio hata Bongo.
Yeah.
So hizi ni rewards ama ni zawadi ambazo nimeinvest kwa muda mrefu sana. Kwa time nilokuwepo kwenye game, watu tuliowasaidia, mioyo safi, hizi ndo vitu ambavyo tumepata. So as kijana napenda kuzungumza na kijana kwa sababu mara zote huwa nazungumza na vijana na ndo taifa la leo, na hata channel TBC2 ilianzishwa pia kwa sababu ya vijana, kuwapa elimu, si ndio?
Yeah.
Maarifa wanakosa na hao pia wanapatikana kwa Msiri na Wana umesema.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
So uvumilivu, tuvumilie, tuwe na subra kwa sababu ni ibada ndefu, wengi wanashindwa.
Yeah, man.
Tuwe tunaamini mchakato, tusipende shortcut kwamba hapa tena hapo umetoboa mwanangu, unakuwa na pesa unakuwa star. Sisi hata ustar tu yaani sio kwamba tunautaka ustar, ustar umetufuata, si ndio?
Watoto.
Exactly.
Unatufuata, yeah, man.
That's what's up.
Yes, acha kitu kikufuate, usikitake.
Yeah.
Ndio maana ukuta sasa tunaweza kupanda daladala ni fresh.
Tuko fresh, tunaishi maisha yetu
Yeah.
Tunakula sehemu yoyote. Mwanangu anajua machimbo yetu yale.
popote, kwa Khadija Kopa, unajua,
Kwa Khadija Kopa amekopa kopa analita taratibu.
yeah. So yeah.
Bwana Shoni, asante sana kulingana na time yetu.
Oh, shukran sana Msiri na Wana. Yeah man.
Asante sana pia, pole sana kwa msiba wa binti yako.
Oh yeah, of course man.
Yeah.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Au vipi eh? Yeah, na tulimpumzisha salama salimini.
Yeah, tulikuwa pamoja
That's what's up.
Au vipi bwana eh?
of course. Yeah man. Yeah.
Bana, big time sana.
I appreciate.
Wasalimie TBC2.
Oh yeah, zimefika.
Au vipi, msalimie Boss Mwasu na washikaji wengine wote ambao wanaendeleza
Zimefika sana.
Harakati.
harakati. Au vipi bwana?
Na appreciate, nakubali, shukran sana kwa Msiri na Wana.
That's what's up.
Of course ni kipindi ambacho pia kina
Alafu nyinyi wawili marapa mjue. Huyu rapper anafanyaga naye rapper.
it's all about hip hop.
Tawapeleka studio wanangu.
It's hip hop, man.
Tawapeleka studio wanangu.
It's all about hip hop.
Au sio bana?
Yeah, man.
Yeah. Hip it is
Tawapeleka, mna kitu, mna kitu. Mimi naona kabisa nyinyi mtaenda kutoboa unajua.
Tafika mbali.
Mimi mwakani mimi si manager.
Hip is to know, hope is the movement. So you have to know the movement.
Yeah.
Yeah, wow.
Shukran sana Msiri na Wana.
I don't know
Twenzetu
Respect.
man. One
nakubali peace.
Respect.
Yeah,
love, one
Respect.
nakubali wanangu.
love bro. Tutakuwa na Princess Ruki au vipi eh?
Yep. Yeah.
Huyu mwanadada mmoja engineer huyu. Au sio bana, mwanaharakati yani.
Mwanaharakati mmoja hatari.
Mimi napenda sana wadada ambao wanaamini kwenye wao. Au sio bana, wadada wengi sasa hivi wanaamini kwenye shortcut.
Hatari.
Au sio bana, lakini time ya baadaye hivi itapofikia saa 10 na dakika kadhaa hivi itakuwa na Princess Ruki. Tutakuja kupiga naye story, afu baadaye tutakuwa na recap.
Yes. Kama kawa.
Easy Conquer. Unamfahamu huyo jamaa?
Lazima tumjue.
Basi huyo hapa. Bana, twende kwanza tuka pay bill sasa hivi. Tukija kurudi tunapiga kwanza magoma mawili matatu.
Lakini pia kumbuka kucheza pesa chap chap, eh?
Pesa chap chap, tutakuja kuwapa information ya pesa chap chap, si ndio?
Tuko hapa.
Haina noma.
Okay.
Mimi naitwa Msiri Brain.
Mimi naitwa Peace the President.
Hii hapa ni Msiri na Wana.
Na wana.
Haina noma.
Okay.